Waliweza kuwaita wale ambao ni MCAs, lakini tusikie kauli ya yule ambaye ni Paluget, labda kauli yako kuhusiana na hili na vipi ambavyo ugatuzi ama gatuzi la Nairobi linavyoendeshwa kulingana na wewe.
First of all, ukiangalia kaunti ya Nairobi utarealize ya kwamba in the last since the inception of the counties wamekuwa na governors wanne. Na kwa hao governors wanne kuna term yenye tumekuwa na governor wawili.
Naam.
That means kuna mmoja alikuwa impeached na mwingine akatake over ama deputy governor akatake over.
Naam.
So hiyo it tells you of the intrigues ama ile dynamic changes ambayo iko within the county government of Nairobi. Kwa sababu kama si one term kwa Nairobi, more so wapo kwa governor, itakuwa half term. So tuko hadi na half term na one term.
One term.
Hakuna governor amewahi rudi mara mbili kwa kaunti ya Nairobi. Na hiyo inakwambia ni nini actually inaleta hii masuala yote. Yote it trickles down to resources or money. Ni pesa ndio shida kubwa ambayo inaleta migogoro ambayo tuko nayo katika kaunti ya Nairobi.
Naam.
Ukiangalia dynamics ya population, Nairobi iko na almost above 6 million people, na wengi wao ukiangalia kwa ile as much as ni cosmopolitan vile wenzangu wamesema, jamii ya Wakikuyu ni wengi, lakini kwa hao jamii ya Wakikuyu hakuna mwenye amewahi kuwa governor.
Naam. Kweli.
So inamaanisha wale ambao wanafuata hapo, that is the Luhya, the Luo and the Kamba, wanakuja chini ya Kikuyus, lakini they always vote against a Kikuyu candidate. And that is why ever since hakuna Kikuyu amewahi shika kiti ya governor, lakini hao ndio majority na pia hao ndio wale tunaweza ita shareholders, tukitumia ile lugha ya ule mtu wetu wa shares.
Gavana. Ndio.
Because hao ndio wana control the largest economy, hao ndio wana control pesa. So mtu mwenye ana control pesa na ako na population lakini ako nje, what do you expect? Hiyo ndio inaleta one of the biggest problems ambazo tunapitia katika Nairobi City County. Kenya for example, vile wote tumekubaliana kwamba it's the economic hub ya East Africa, na in fact in Africa now because we have the UN ambayo wana relocate with almost even 20,000 employees watakuwa wanakuja hapa Gigiri. It tells you of the amount of money ambayo iko in circulation na ambayo hata inatoka kama let's say kama World Bank. For the last 3 years the national government imekuwa ikipewa almost imepata almost 12 billion kwa pesa ambazo zimekuwa zikitoka World Bank. Kwa hizo pesa kuna nyingi ambazo zinakuja katika kaunti ya Nairobi ambazo zinafaa zikuje zidevelop Nairobi into a world class city so that hata wale watu wa UN watakapokuwa wanakuja wanapata kwamba zile potholes kama vile mwenzetu amesema, zile potholes ambazo unang'ang'ana na unajua barabara ni nyembamba hivi, sasa pothole unashindwanga hata utaepea wapi.
Naam.
So lazima tu ukuwa unaigonga ukisonga mbele.
Naam.
So hizo pesa zote ambazo World Bank inatoa, ambazo IMF inatoa, that is the International Monetary Fund, zote zinakujanga hapa, lakini shida ni kwa sababu sasa hatuoni inatumika kivipi.
Vipi? Naam.
Na mimi naweza sema ikiwa gavana wako hajakuwa impeached ama ikiwa MCAs wako hawajataka kuimpeach governor, there are only two scenarios.
Naam.
Either wanakula pamoja ama either our MCAs hawataki lolote.
Naam. Aha.
Kwa sababu shida kubwa ya MCAs ni kwa sababu wanajua governor amepata ngapi na wanajua ngapi imeenda wapi, wanajua ngapi imepita kando, alafu wanashangaa kwani mbona hizi yenye inafikia governor I trickle down.
Naam.
So it is a loot all around. Si ati ni maneno ati hao wana impeach governor kwa sababu ati ya utenda kazi ama nini. Ni kwa sababu wanajua meza ya governor iko na pesa ngapi na wanajua kwa hiyo pesa ngapi ngapi governor ameweka kwa mfuko wake.
Naam.
Sasa wanashindwa, governor wewe mwenyewe utakula aje hii yote na ufanye nini na utuambie ama utufikishie yetu so that we give you the protection.
Naam. Aha.
Hizi impeachment zitazidi kukua. Hii ya Nairobi si ya kwanza na si ya mwisho.
Naam.
We always settle impeachment cases here in Kenya politically.
Kweli.
Utapata sasa chama zitakuja zitaenda kona fulani hivi zinong'onezeane, alafu zikuje ziquench wale MCAs. Of course hiyo MCAs kuacha kuweka motion ya impeachment ni kwa nini? Inamaanisha kuna kitu itakuwa imefika kwa mfuko yao, alafu wanasema wewe tumekuhurumia kwa muda, lakini ukicheza tutarejea tena.
Naam. Alafu atanyamaza. Naam. Impeach. Naam, shukran sana Bwana Innocent. Na kwa sasa mpenzi mtazamaji, tuweze tu kusikia Wakenya wanasema vipi kuhusiana na masuala haya ya ugatuzi, na kwa sasa tunavuka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha. Tuungane naye Willy Dennis Njiru, yule ambaye ni mwandishi wetu pale, aweze kutueleza wakazi wa eneo hilo wanazungumzia nini kuhusiana na ugatuzi na hususan ugatuzi ama ujio wa ugatuzi umesaidia Wakenya vipi ama wanaona vipi kuhusiana na jinsi.